E bana, mambo vipi? Kwenye mitandao ya kijamii kuna story kibao, lakini Chinga pamoja na Harmonize amekuwa headline sana na story kwa watu wengi. Hii ni baada ya ile listi ambayo imeweza kutoka ya Afrimma. Unajua watu wanashindwa kutofautisha vitu viwili, kuna Afrima na kuna Afrimma, yani zina utofauti hizi tuzo mbili. Sasa katika mengi ambayo watu wengi wameshindwa kuyatofautisha sasa ni hizo tuzo ambazo zimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi is the popping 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 story. Watu wamekuwa wakizungumza sana, na hii ni kulingana na Harmonize pamoja na Chinga kutokuonekana kwenye listi ya tuzo hizo. So zikaibua mazito kwa kweli, na zimeibua mazito ambayo mpaka sasa hivi bado hatujapata conclusion ya haya ambayo yanaendelea na mazito haya ambayo yameweza kuibuka kupitia hizo tuzo katika listi ambazo zimeweza kutoka. Sasa kiukweli watu wamekuja wamejaji tofauti tofauti. I always told you kwamba katika mengi ambayo yanatokea, unaona katika industry, Harmonize alivyoweza kusahaulika Afrima na listi jinsi ambavyo imetoka, kwamba tumeona kuna Eddy Kenzo kutoka Uganda, tumeona Diamond Platnumz Tanzania, tunazungumzia wasanii bora wa kiume katika East Africa, yani Afrika Mashariki. Kuna Alikiba wa Tanzania, kuna The Ben wa Rwanda, Khaligraph Jones wa Kenya, Gildo Karsa wa Ethiopia, Otile Brown Kenya, Made Rwanda. Lakini Otile Brown sasa unaona ameweza kutokea kwenye tuzo, lakini alikuwa tayari ameshazungumza na akasema kwamba yeye hataki haya mambo ya kutoka toka kwenye hizi tuzo. Unaona utofauti sasa. Watu wanauliza anyway, katika kipengele hichi cha wanaonia msanii bora wa kiume Afrika Mashariki katika tuzo za Afrima 2021, nani ataibuka na tuzo hii? Maswali yameweza kuibuka ambapo bado mambo yanazidi kuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii. Watu pia wameuliza why mbona Harmonize na Ibraah hawajaweza kutokea katika vipengele hivi, mbona hawajaweza kabisa kutokea katika kipengele chochote, wamesahaulika. Yani watu wameanza kujaji, wameanza kuuliza kutokuona tu kwamba Harmonize hayupo sehemu fulani. Lakini kueleze tu kwamba kuna story pia ambazo zinaonekana kwamba Harmonize anakopi na kupesti mambo mengi sana ili aweze kutimiza yale mengi ambayo anayatamani. Harmonize ameonekana kuwa msanii wa kukopi na kupesti mambo mengi katika muziki wake, jambo ambalo linaacha maswali mengi sana. Je, anafanya hivyo ili aendelee kushika headline au anafanya hivyo kwa sababu gani? Jina la Jeshi Tembo kwa kipindi kirefu amekuwa akitumia majina ya Jeshi na Tembo, lakini ukweli tayari majina hayo kuna wasanii walishaanza kuyatumia kabla yake na baada na bado wapo kwenye mziki. Kundi la Navy Kenzo ndio wa kwanza kutumia jina la Jeshi na ni asili yake ni neno Navi ambalo ni sehemu ya kundi hilo, unaona. Na jina la Tembo lilianza kutumika na kutoka mwaka 2015 lilikuwa linatumika pale lilipochaguliwa kwa balozi kwenye kampeni iliyosimamiwa na serikali na shirika la kimataifa la World Aid iliyolenga kukomesha ujangili wa tembo. Kwa hiyo Alikiba tayari naye alikuwa anatumia hilo jina. Albamu ya Afro East, A Boy From Tandale, inavyoonekana albamu yake ya kwanza Afro East imeiga vitu vingi kutoka kwenye albamu ya Diamond, A Boy From Tandale kama ifuatavyo. Moss, tarehe March 14, 2018 Diamond alizindua albamu yake Nairobi nchini Kenya, na Harmonize akazindua yake Machi 14, 2020 Mlimani City, Dar es Salaam. Pili, albamu hizo mbili zina idadi sawa ya nyimbo, yani zote zina ngoma zipatazo 18. Tatu, A Boy From Tandale imemshirikisha msanii mmoja pekee wa kike kutokea Tanzania ambaye ni Vanessa Mdee aliyesikika kwenye wimbo uitwao Far Away. Hivyo hivyo Afro East imechukua Lady Jaydee aliyesikika kwenye wimbo uitwao Wife. Wimbo Papa Wemba na Rosa Ree. Agosti mwaka jana, Rosa Ree alimshtaki Harmonize kuchukua mdundo wa wimbo wake Kanyura Lenga bila idhini yake na kuutumia katika wimbo wake uitao Amen. Jambo hilo lilikapelekea wimbo huo kufutwa YouTube kwa kukiuka taratibu za kimiliki. Huo ulikuwa ni wimbo wa pili kwa Harmonize kuondolewa YouTube. Wa kwanza ni Uno ambao producer wake tunamzungumzia Kenya Magix Enga alipeleka malalamiko yake kwenye mtandao huo. Unaona sasa. Pia albamu yake Afro East iliwahi kufutwa kwenye mitandao kama Tidal, lakini Amazon, Deezer, Yandex na YouTube Music kutokana na wimbo Your Body ambao amemshirikisha Burna Boy kutokea Nigeria kuchukua vionjo kutoka kwenye wimbo wa marehemu Papa Wemba uitao Show Me The Way. Hiyo ni kutokana na kile inachodaiwa hakikuzingatia taratibu za haki miliki. So nimekueleza.
Achilia mbali Harmonize ameweza kusahaulika AFRIMMA, lakini pia hizo ndio story ambazo zipo. Maybe yamkini kukaa ipo sababu ya Harmonize kufanya hivyo. Tunajua hizi movement ni kawaida, mbona tulishaikuona kwa kina Diamond Platnumz, tulishaona kwa wasanii kibao tu. Movement hizi ni mambo ya kawaida sana kwenye industry na kwa wasanii sana sana wanapotaka kukua na kuweza kujikuza wenyewe kimziki, basi huwa wanatumia mbinu zozote tu yamkini aendelee kukaa kwenye masikio ya watu na midomo ya watu na macho ya watu, yani ile kuteka attention ndicho kitu ambacho mimi nakizungumzia. Mimi ni Tatina wako ni na kisha na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Bye.